Mambo yamebadilika, tunageuza mambo katika ulimwengu wa roho. Ninageuza mambo, ninageuza mabaya hayataendelea kuwa sehemu yetu, mauti haitaendelea kuwa sehemu yetu, uharibifu hautaendelea kuwa sehemu yetu. Wayahudi walipangiwa kufa, lakini ile siku ya 13 walitangaza mbio na mambo yakabadilika. Mwezi wa 12 tunatangaza mambo yote mabaya kubadilika, kuondoka juu yetu, kuondoka juu ya kanisa, kuondoka juu ya nchi, kuondoka juu ya familia mbalimbali. Tunaondosha kila ubaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 fungua kinywa chako, pata nafasi ya kusema na Bwana.
Tunageuza kwa jina la Yesu Kristo, tunageuza ubaya wao waliopanda kwenye maisha yetu, tunageuza, tunageuza kwa jina la Yesu, tunageuza kwa damu ya Yesu, tunatangaza, tunatangaza hamtatuweza kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Rapashata, rapashanda, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inalipa kila deni tunalodaiwa katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita kila mahali, inashughulika na kila hali mbaya, inaondoka kwa jina la Yesu.
Tunageuza kwa damu ya Yesu, tunageuza kwa jina la Yesu,
Kwenye hili lango kila uharibifu unaachiliwa, unaachia maisha yetu, unaachia nafsi zetu, unaachia roho zetu. Rapakata, rapakakora, rapashanda, rapakoria, rapamandaraba, rapamandarasira, rapamandarabakora, yakatabadaba. Endelea, endelea, endelea. Sema tena na Bwana kidogo. Fungua kinywa, fungua kinywa, tangaza lango hili liachilie baraka zako, baraka zako, baraka zako, baraka zangu zinaachiliwa, zinaachiliwa. Waliokamata kaskaze, kuse, mashariki, magharibi, wanaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka zetu, furaha yetu, amani yetu, oh, achia haki yetu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, sema tena kwa dakika chache, fungua tena kinywa kwa dakika chache, fungua tena kinywa kwa dakika chache.
Kuzimu achia baraka zetu kwa jina la Yesu, kuzimu achia kwa damu ya Yesu baraka zetu, lazima uachie, lazima uachie. Tunakushushia moto kwa jina la Yesu. Achia afya zetu, achia kanisa la Bwana, achia kwa jina la Yesu. Ewe mwana wa uovu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaondoa giza kwenye baraka zetu, tunaliondoa hilo giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hali ya kudhoofishwa tunaikataa kwenye hili lango kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Uzimwachia, uzimwachia, uzimwachia. Yezebeli achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Karabushata.
Lazima uachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Ongeza makofi makubwa ya shukrani kwa Bwana. Hayatoshi, ongeza tena yawe makubwa sana kwa Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwabudu Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Muumba, wakisema wastahili wewe Bwana, wastahili, haleluya, wastahili wewe Bwana, haleluya, wastahili wewe Nyingine tena, wastahili. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, kupokea, kupokea utukufu, kupokea, kupokea utukufu, kupokea, kupokea utukufu, kupokea tena, kupokea utukufu. Sema nasi Mungu wetu, sema nasi Baba yetu, tuko tayari kusikia kutoka kwako, kwa uaminifu wako na kwa upendo wako utusemeshe, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwa neema iliyo kuu na uweza wako utuhudumie katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku yetu ya tatu ambayo Bwana ametupa ya semina hii ya mwezi wa 12 ya mwisho wa mwaka. Mungu ametupa neema ya kuja kuendelea na maombi, na tupo kwenye lango hili kwa maombi, na tunaongozwa na kichwa kinachosema omba maombi ya kurejeshwa na kuhuishwa nafsi yako ili kutembea na Mungu 2026 katika haki. Omba maombi ya kurejeshwa na kuhuishwa nafsi ndani yako ili kutembea na Mungu 2026 katika haki. Tukiwa pamoja katika mfungo wa maombi haya ambayo tumepeana kuendelea kuomba kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kazi zetu, uchumi, kwa ajili ya taifa. Mungu ametupa neema, na nimekuwa nikisema tangu juzi, tuendelea kusema labda hapo mbele juu ya mambo ambayo Mungu ameyakusudia mwaka ujao katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Moja ya jambo ambalo ninazungumza katika kongamano hili ni namna ya kuhuishwa ili kutembea, kuhuishwa ndani ili kutembea na Mungu katika mwaka wa 2026 ili kufikia haki yako. Kila moja Mungu amemkusudia kumfikisha mahali pa haki, lakini huwezi kuifikia haki ya Mungu haujahuishwa. Tunaongozwa na mstari wa msingi kutoka kitabu kile cha Zaburi ya 23 mstari wa 3. Mstari wetu wa msingi ni mstari kutoka Zaburi ya 23 mstari wa 3. Na kama umepata, naomba tusome pamoja. Neno la Bwana linasema, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Nimekwambia ili Mungu akuongoze akufikishe mahali pa haki yako, yuko tayari kwanza akuhuishe. Mungu hawezi kukuongoza, hawezi kukufikisha kwenye haki aliyokusudia ufikie kama hajakuhuisha bado.
Neno la Bwana linasema unihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Huwezi kuongozwa na Bwana na kufikia pale ambapo Mungu alitaka bila ya kupita kwenye kipimo, bila ya kupita kwenye eneo la kuhuishwa, mahali pa kusafishwa. Nini maana ya uhuisho? Nini maana ya kuhuishwa? Kuhuishwa ni neno linalomaanisha kufanywa upya, kuamshwa tena au kurudishiwa uhai katika eneo ambalo lilikuwa limepotea, limepoa au limedhoofika au limepoteza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhuishwa ni neno linalomaanisha kufanywa upya, kuamshwa tena au kurudishiwa uhai katika eneo ambalo lilikuwa limepoa, limedhoofika au limepoteza nguvu. Ni hali ya kupata moto mpya, uamsho mpya, kuwa na shauku mpya, kupata matumaini mapya, kupona katika uchovu wa ndani. Kuna watu wanaugua ndani, wamechoka ndani, wana hali ya kupitia maumivu ya ndani. Sasa unapohuishwa, unaondolewa ule uchovu wa ndani, unapona na kuondoka katika hali ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kwenye hali ya jeraha fulani au hali ya uharibifu fulani ndani yako, unapoteza nguvu za kuendea kitu fulani, kuendea jambo ambalo ulikuwa umekusudiwa kulipata, kuendea baraka ambayo ulikuwa umekusudiwa kuipata, kuendea uzima ambao umekusudiwa kuufikia, kuendea nafasi ambayo umekusudiwa kuifikia. Sasa Mungu anapotuhuisha, anatuhuisha ili kututoa katika hali ya uharibifu na kutupeleka katika hali nzuri ambayo itatupeleka kwenye hali ya maisha ambayo tulikusudiwa before, kabla ya kuishi duniani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimekuambia nafsi yako na utu wa ndani ndiyo kitovu cha mwanadamu kiroho. Ni kitovu cha safari ya mwanadamu kiroho, na kutokea hapo nafsi au utashi wako wa ndani unapokuwa umekwama, ndipo na maisha yako yanakwama na kupoteza kufikia kile ambacho Mungu ametaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi kwenda popote kama hujauishwa. Mungu hawezi kukuongoza katika njia ya haki. Nilipromise leo ningeanza kuzungumza njia za haki ambazo Mungu alikusudia tuzipite, lakini bado kuna mahali nasikia kushikiliwa kusema kidogo, alafu kesho nitapita hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuendelea kidogo na wewe. Hebu fungua kitabu kile cha Zaburi ya 30. Zaburi ya 30. Naomba tusogee kidogo leo tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Zaburi ya 30 mstari wa pili na watatu. Mstari wa pili na watatu. Mimi nataka watatu utakuwa ndio nitakaozungumzia, lakini angalia kuanzia wa pili pale. Tusome. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, E Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuhuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Turudie kusoma. Turudie kusoma huu mstari wa pili na watatu tena. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, E Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Ngoja nieleze kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anapopita mahali pa uharibifu wa ndani, uharibifu na vita vinavyogusa utu wa ndani, nafsi yako, utashi wako, moja ya kitu kinachotokea huingia kwenye hatari ya kukaa kwenye grupu la wafu. Narudia tena. Unaposoma hii Zaburi, huyu mtunga Zaburi hii alikuwa kwenye maombi na anasema namna ambavyo aliomba, lakini anajaribu kuonyesha jinsi ambavyo alikuwa yupo. Nafsi yake ilikuwa imepata tayari shida. Ukisoma ule mstari wa 3 anasema alipokuwa anaomba Mungu alimponya, wakati anamponya aliinua nafsi. Okay. Nafsi ilikuwa katika hali gani? Nafsi ilikuwa katika hali ya kukaa kuzimu. Ilikuwa kwenye maumivu. Kuzimu sio shimo tu. Bwana asifiwe. Lakini kukaa mahali pa uharibifu ambapo tayari ilikuwa imekaa. Sasa angalia Biblia inavyoonyesha picha iliyokuwa pale. Nafsi ilikuwa imeshuka katikati ya mazingira ya shimo. Na Biblia inasema hivi, E Bwana, kutoka kuzimu umeniuisha. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mtu yeyote anapokuwa amepata shida ndani yake, amepata shida ya nafsi, moja ya eneo ambalo tayari ulimwengu wa roho anaenda anaingizwa na kukaa, anaingia kwenye mahali pa shimo ambapo hawezi kuhusiana na wenye uhai, hawezi kuhusiana na vitu vyenye uhai, anahusiana na vitu vilivyokufa. Kwa sababu wakati huyu mtu anatafuta uhuisho, Biblia inatuambia wakati anahuishwa alitolewa kwenye shimo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, napofundisha somo hili la uhuisho, kuna kitu nataka ukitambue na ukifahamu ndani yako. Unapokuwa umepata shida ndani, kuna namna moja kwa moja maisha yako yanaingia mahali pa trap. Unakuwa umekamatwa kwenye mtego, na mtego unaweza ukawa ni shimo la aina fulani, ukakaa ndani. Na unapokaa mle ndani, ili utoke unahitaji kuhuishwa. Sijui kama unanielewa. Maana kadri unavyozidi kuwa na maumivu ndani, ndivyo lile shimo linavyoendelea kukushikilia. Sijui kama unanielewa. Sasa mtu aliyeshikiliwa na shimo hawezi kuiona njia. Mtu aliyeshikiliwa na shimo hawezi kutoka akaenda mahali fulani kwenye hatua fulani, kwa sababu kuna shimo ambalo limemeza. Ndiyo maana napofundisha inataka ufahamu kwamba unapohuishwa unatolewa kwenye eneo hatari sana ambalo tayari lilikuwa liko limekumeza. Ndio maana kongamano hili nilikwambia tangu siku ya kwanza, tunapoomba maombi ya kuhuishwa, kuna vitu ambavyo vingine hujui vinatokea. Maana yake unatoka mahali ambapo wewe binafsi ulikuwa hujui upo humo ndani. Kuna shimo ambalo tayari ulikuwa umemezwa lakini hujui. Tunapofanya maombi ya kuhuishwa, kuna mashimo yamekukamata, kuna mashimo ya mauti mbalimbali, mauti ya kiuchumi, mauti ya kibiashara, mauti ya ndoa, mauti ya mahusiano, mauti ya kiafya, mauti ya kazi yako, mauti ya huduma. Kuna mahali umeshikiliwa, kuna shimo linalobeba mauti fulani. So unajua kuna mashimo yanayobeba miili ya watu waliokufa, sio? Sasa hili shimo hapa halikuwa mwili wake umebebwa. Kwa sababu tunaona, soma mstari wa 3, soma wa pili na wa 3. Mstari wa pili anasema, E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Okay.
Kilichokuwa kimetumbukia kwenye shimo ni utashi wake. Juu duniani anaonekana kimwili, lakini kiroho amemezwa nafsi, na nafsi ndiyo mtu. Sijui kama unanielewa. Amemezwa, haoni anako. Ni nani aliyeko shimoni anaona mbali? Ni nani aliyeko shimoni hata akiinua kichwa anaona mbele? Nafsi yako, ukisoma ile Zaburi, anamwambia, anasema huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Okay. Kumbe wakati anamuuisha nafsi, alikuwa anamtoa, kuna mahali ameketi, ameketishwa, amewekwa, ametumbukizwa, amefungiwa. Unapohuishwa, kuna mahali unatolewa na Mungu miongoni mwa moja, waingiao shimoni; mbili, waliokwama; tatu, waliotekwa. Mtu yoyote aliyehuishwa au anapohuishwa anaondolewa miongoni mwa watu walioshuka shimoni au wanaoshuka shimoni, waliokwama au waliotekwa. Mungu anapohuisha mtu ni ili mtu aweze kumwabudu, aweze kumtumikia, aweze kutembea naye katika kile ambacho ametaka. Ndio maana nataka kumuonyesha njia za haki. Bwana asifiwe. Mfungua. Nimesema sichukui muda mwingi. Kumbuka nimesema kwa sababu bado tuna siku za kutosha, nafundisha kwa muda mfupi, tunaomba alafu tunaendelea tena siku ya kesho. Bwana asifiwe. Zaburi ya 80. Zaburi ya 80. Zaburi ya 80. Nikuonyeshe hapa kidogo. Baada ya wana wa Israeli kurudi nyuma walipokuwa wamemwacha Bwana, ili waweze tena kumwabudu walihitaji kuhuishwa. Zaburi ya 80 mstari wa 18. Tusome pamoja. Zaburi ya 80 mstari wa 18. Kama tumepata tusome 1, 2, 3. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. Kuna mtu anaona mstari? Hebu tusome tena, tusome tena. Basi hatutakuacha, hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Walirudi nyuma, lakini sasa wanatamani wasimwache Bwana. Unanisikia? Ili waweze tena kutembea na Mungu, anawaambia hivi, utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleze hichi kitu. Mtu ambaye tayari ndani kuna shida na hajapita kwenye karakana ya kuhuishwa, moja ya kitu kinachopungua ndani, hata kama alikuwa muombaji, ule uwezo wa kuomba unapungua. Sijui kama unanielewa. Ukisoma Zaburi hii, ukiangalia kwa nini Israeli walipigwa na adui zao, walikuwa hawaliitii jina la Bwana. Unanisikia? Walikosa ibada kwa sababu walikosa uhuisho. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 81 mstari wa 10 mpaka wa 13, ukisoma wa 10 anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri, fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Walikuwa hawafumbui kwa sababu tayari walikuwa wanapita mahali pa shida, walirudi nyuma. Mstari wa 11 anasema, lakini watu wangu hawakusikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka.
Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waende katika mashauri yao. Kuna tatizo lilikuwa limetokea ndani. 13 anasema hivi, laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli wangeenenda katika njia zangu, ningaliwadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Lakini mstari wa 10, kitu gani kinaonekana kilikuwa hakipo kwao? Anasema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Nataka niongee na wewe kidogo bado hapo. Wakati wanaomba wahuishwe ili walitaje jina la Bwana, kulikuwa kuna uzito wa kulitaja. Si kama unanielewa. Mtu ambaye hajauishwa hawezi kulitaja, hawezi kuabudu, hawezi kufumbua kinywa kwenye maombi. Walichoshindwa wana wa Israeli pale wakati walikuwa hawajauishwa, walikuwa hawana uwezo wa kuomba. Si kama unanielewa. Kuna kitu kiliondoka kwao. Sasa angalia, Mungu anawaambia, mimi niliwapandisha kutoka Misri. Misri ni kama kunafananishwa na shimo. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Zaburi ya 30 anasema unihuishe, umenihuisha ukanitoa shimoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wakati wamepigwa ndani, walishindwa kuomba, walishindwa kulitaja jina la Bwana. Sasa wanaomba, wanasema unihuishe nami nitalitaja, nasi tutalitaja jina lako. Maana yake tutakuabudu tena. Kwa nini watu hawana ibada? Kwa sababu ndani kumepotea hali ya kuhuishwa. Hebu muulize mwenzako swali hili, muulize, ndani yako kuna ibada? Unajua Israeli walijigundua kwamba hawana tena ibada, maana hata kulitaja jina la Bwana walikuwa hawawezi. Biblia inasema hivi, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Bwana asifiwe. Sasa wao walikuwa wamepewa nafasi ya kulitaja, maana yake kuliabudu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo unakuta walipoanza kuliitia jina la Bwana kwenye ile sura ya 3 na ya 4. Bwana asifiwe. Kuliitia jina la Bwana maana yake kuabudu. Ukiwa umeharibika ndani, ukiwa umepata shida ndani, ibada nayo inapotea. Baada ya Israeli kukosea, wanasema usiangalie kurudi nyuma kwetu, lakini tuhuishe. Bwana asifiwe. Tuhuishe ili tuliitie jina lako. Kuna watu wamepoteza ile consistency ya maombi. Sio kama unanielewa. Sikia, ukishapata shida ndani, consistency ya maombi. Maombi yenye majibu ni maombi yenye consistency. Sijui kama unanielewa. Sikia, maombi yenye majibu ni maombi endelevu, sio maombi ya siku. Hata kama leo uliomba lisaa, kesho unatakiwa kuendelea kuomba. Na kadri moto unavyowaka ndani, kumbuka unaenda mbele zaidi au mbali zaidi ya kiwango ulichoomba jana. Sasa sikia, kukisha poa ndani, kiwango cha maombi nacho kinapungua. Hebu muulize mwenzako, mwambie umepoa hujapoa? Muulize, mwambie una shida ndani au hauna? Muulize unaomba masaa mangapi? Mwambie bado unaomba kama vile vile kipindi kile ulipookoka. Unaongezeka au unapungua? Unashuka au unaongezeka? Wangapi mnapanda? Wangapi ndio mnashuka? Na wengine sio mmeshuka, mmeshalala, mko flat.
Kwa sababu kuna tatizo limetokea, na lile tatizo likitokea, shetani anajua mahali ambapo panaweza pakapotea kitu cha msingi, na kitu cha msingi kubwa cha kwanza ni ibada. Unapotea, unakosa namna ya kuliitia jina la Bwana. Ule muda wa kuliitia jina la Bwana huna. Okay. Ngoja nikuonyeshe mifano michache, alafu tutaenda kuomba. Nizungumze nawe mifano michache. Isaya 38. Isaya 38. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Hezekia alipita, alafu wakati anapita, moja ya kitu kilichomsaidia akatoka ni uhuisho. Angalia mwenzako mwambie uhuisho. Mwangalie usoni tena mwambie uhuisho. Okay. Tusome. Unafahamu huu mlango Hezekia aliletewa habari ya kufa. Si unajua eh? Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, hebu tusome. 1, 2, 3. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi ni kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana asifiwe. Alikuwa kwenye maombi. Sasa sikia, ameambiwa unakufa, lakini wakati ameambiwa unakufa tayari amepata na ugonjwa. Unanisikia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mstari wa 7 na wa 8 na wa 9. Nimewahi kusema na wewe kitu hapo, na leo nataka nikuonyeshe maeneo ambayo yanaweza kuchangia hali yako ya uharibifu wa nafsi. Hezekia alipata shida ya nafsi kutokea kwenye eneo hili ninalolizungumza. Nitakuonyesha hapo mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Hebu tusome pale, tuanzie wa 7. 1, 2, 3. Angalia wakati ameuliza tayari maswali, Bwana amemwambia utapona, si ndio? Baada ya maombi yale anaambiwa utapona. Angalia mstari wa 7, anaambiwa namna ambavyo atapona, ni kitu gani kitaondolewa, kwa sababu hicho ndicho kilichosababisha. Anapita hapo mstari wa 7, 8 na wa 9. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Mstari wa 8, tazama nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi. Ahazi alikuwa ndio baba yake na Hezekia. Bwana asifiwe. Okay, madaraja pale ni vizazi. Kuna nguvu ilitoka kwenye vizazi 10 nyuma ikaja kwenye kizazi chao kina Hezekia. Unanisikia? Sasa angalia, inaenda kumjeruhi nani? Inamjeruhi Hezekia, eneo la nafsi, eneo la utu wa ndani. Okay, tusome mstari wa 8. Tazama nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha shuka. Mstari wa 9. Haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Okay. Alipokuwa hawezi, angalia, alipokuwa hawezi maana yake alikuwa amepoa tayari. Unanisikia? Alikuwa anapita mahali pa kushindwa tayari. Alikuwa anapita mahali pa ugonjwa tayari.
Alikuwa anapita mahali pa maumivu tayari, lakini nguvu hii ambayo ilimfanya hawezi asiweze apoe. Mwangalie mwenzako, mwambie apoe, akae mahali. Ni nguvu ambayo ilitoka kwenye vizazi, na eneo mojawapo ilienda ikashughulikia ni eneo la nafsi. Nataka usiangalie mwili, usiangalie mwili kwanza, usiangalie mwili. Twende mstari wa 16 ili uone kwa nini nakwambia nafsi. Angalia mstari wa 16. Mstari wa 16, mstari wa 15 na wa 16, 1 2 3. Twende mpaka 17 ikiwezekana. 1 2 3 kuanzia 15. 1 2 3. Niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Oho, kumbe kuna kitu kilienda kupata shida wakati vizazi vilipoinuka kudili na nafsi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Zaburi ya 23, kumbuka usitoke pale, anasema unihuishe nafsi yangu na kuniongoza. Huyu bwana alipokuwa hawezi, kuna tatizo lilimpata, na tatizo lililompata lilikuja direct kwenye nafsi. Lilitokea wapi? Lilitoka kwenye vizazi. Mstari wa 16. E Bwana, kwa mambo hayo watu huishi, na uhai wa roho yangu u katika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kunihuisha. Mstari wa 17. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Oh. Sikiliza kidogo. Hezekia pamoja na habari ya kuugua, anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa. Unanisikia? Okay. Wakati anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa, eneo mojawapo ambalo tayari lilikuwa limeshambuliwa, ambalo lilikuwa limeshambuliwa na limemletea hali ya maumivu na ugonjwa, na anapita mahali pa kutokuweza chochote, ni eneo la nafsi. Na walioishambulia nafsi ni nguvu iliyotoka mizimu, kizazi cha 10. Unanisikia? Kizazi cha 10. Kuna nguvu iliibuka ikaenda ikaanza kushambulia nafsi yake. Nafsi yake ikaingia kwenye uchungu. Kuna watu wanaishi kwenye uchungu, sio uchungu ulioanza leo, ni uchungu uliotokea kwenye vizazi. Umekuja umeanza kukugharimu, unavuruga ndani, na ukisha kuvuruga ndani unakuzuia, hauwezi chochote. Kuna vitu hauwezi. Wakati Hezekia anapita pale, kuna mambo yalikwama, hawezi tena mambo ya maendeleo, hawezi tena mambo ya maisha, hawezi, amepewa nafasi ya ufalme, haiwezi tena. Kitu gani kimetokea? Kuna nguvu imeibuka kule, imekuja imekaa kwenye familia yao. Ilipokuja imekaa kwenye familia yao, ikamchagua yeye. Ilipomchagua yeye, ikaenda ikaanza kudili na nafsi yake. Ilipoanza kudili na nafsi yake, ikamvuruga. Sasa sikia, Biblia inasema wakati imedili na nafsi yake, malango ya uharibifu na kuzimu, shimo lilikuwa tayari limefungua kinywa kummeza, anaambiwa utakufa. Malaika wanampa ujumbe Isaya, wanamwambia nenda mwambie unabii huu, anakufa. Wakati anaambiwa anakufa, angalia kilichokuja kujeruhi nafsi. Kuna watu wana majeraha ya nafsi, sio kwa sababu kuna watu wamekujeruhi, no, mizimu. Angalia mwenzako, mwambie kuna nguvu ya kifamilia inaweza kuibuka vizazi 10 nyuma, lakini inakuja kufanya nafsi yako ishindwe, utu wa ndani ushindwe. Kuna hujawahi kujikuta kuna siku unakaa hivi, alafu nafsi yako inachukia kila kitu, inamchukia mpaka kila mtu, alafu kuna vitu huwezi hata kufanya.
Unajaribu hata kufikiri uweze kutumia hata hasira au uinuke kwa nguvu kwa ghadhabu fulani ufanye, unakwama. Mwangalie mwenzako, mwambie ulishia kufika hapo. Kuna siku unataka kuamua tu, kuna vitu unasema saa hii nimepanga 1 2 3, unaweka mikakati ya kazi, alafu wakati wa kutaka kuingia kufanya hizo kazi unashindwa. Kuna nguvu inakuingia ndani, inakukwamisha, inavuruga nafsi. Inatoka wapi? Kwa Hezekia ilitoka kwenye vizazi. Sikia, mwaka ujao Mungu anataka kukupeleka mahali. Hezekia alikuwa mfalme, lakini kuna mambo alikuwa hawezi tena pamoja na ufalme. Kiroho, Biblia inatuita sisi kupitia Yesu, sisi ni wafalme na makuhani. Unanisikia? Alafu Biblia inasema nasi tunamiliki juu ya nchi. Sasa angalia, kuzimu ikitaka kutukwamisha sisi wafalme wa kiroho, inafanya mbinu gani? Inaweza ikatumia mbinu kama ile ile iliyotumia kwa Hezekia, asiweze. Hezekia akiwa anatazama hali ya mazingira ya ugonjwa huku ndani, tayari nafsi ina shida. Soma mstari tena wa 15 na wa 16. Soma tena. Soma tena. Niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Huu uchungu unatoka wapi? Kuna kivuli. Wakati ule anaambiwa kwenye mstari wa 8 na wa 9, anaambiwa lazima ishara hii itokee. Hiyo nguvu iliyotoka madaraja 10 iondolewe kwanza. Mstari wa 16 anasemaje? E Bwana, anaomba, kwa mambo hayo watu huishi, na uhai wa roho yangu u katika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kunihuisha. Anaomba uponyaji wa ndani. Tayari alikuwa ana jipu ambayo kwa nje ilikuwa ni kansa, lakini ndani alikuwa anapitia maumivu ambayo yameletwa tayari na mizimu isiyotaka aende. Kuna mahali Biblia inasema hivi, umenijeruhi kwa jeraha ya adui. Adui yako namba 1 ni nani? Mizimu ya kwenu. Kama haiko upande wa Mungu uliopo, maana yake inakuwa against na wewe. Unanielewa? Bwana asifiwe. Okay. Ilienda against na huyu bwana, ikamuinukia. Anapita pagumu sana. Alafu anapita hana furaha, hana furaha. Unajua kuna watu tuko kanisani tunaenda maombi lakini hatuna furaha, hatuna amani. Hebu angalia mwenzako, mwambie una furaha wewe. Muulize wewe uliyekunja uso kama unakula limao, una furaha wewe? Kuna watu wanajitahidi tu kupaka mafuta ili angalau uso uonekane umeng'aa, lakini ndani hapako sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mizimu inashambulia. Sasa sikia, Mungu anapotupa semina kama hii, kuna kitu amekusudia, kuna mtu anataka kumtoa. Kuna mahali inawezekana umeshikwa na tayari ndani umeshambuliwa, unapita mahali ambapo huwezi. Come on. 2026 Mungu anataka ukaweze. 2026 Mungu anataka ukaweze. Kuna mambo ya wewe kuyaweza, kuna mambo ya wewe kuna mambo, sikia, shetani ana namna ambavyo amekusudia ili usifanye. Na ukimwangalia huyu bwana kwenye kiti cha ufalme alichokuwa ameketi ni kiti chenye utukufu mkubwa, lakini angalia, kuna mahali hakuweza. Ni kama wewe saa hii, kuna mahali unaweza kujikuta unaomba, unaketi, unasema nimekaa hapa kiroho, nimeketi hapa kiroho, lakini kwa kweli kuna namna husogei, huendi.
Ndani unajua kabisa siko sawa. Kuna shida iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ametupa hii atuhuishe tena. Kwani nataka kuisha? Kuna mahali mizimu imejeruhi nafsi. Okay, ngoja tuangalie mistari mingine. Nikuonyeshe mistari mingine. Angalia kitabu cha Maombolezo mlango wa kwanza mstari wa 14. Maombolezo mlango wa kwanza mstari wa 14. Haleluya. Mstari wa 14 tusome mpaka wa 16. Angalia anasemaje. 1, 2, 3. Kongwa la makosa yangu limefungwa na mkono wake. Hayo yameshikamana, yamepanda juu shingoni mwangu. Amezikomesha nguvu zangu. Hezekia alikuwa hawezi tena, nguvu hazipo. Mstari wa 15. Bwana ametia mikononi mwao ambao siwezi kupingana nao. Bwana amewafanya mashujaa wangu wote kuwa si kitu kati yangu. Bwana amemkanyaga kama shinikizoni huyo bikira binti Yuda. Kuna nguvu ilionekana juu yao, kuna uovu, kuna dhambi ilikuwa hapo tayari, wakaruhusiwa kupitishwa. Nguvu iliyoenda kuwabomoa sasa, Mungu anaruhusu ushindane. Unanisikia? Soma mstari tena, soma mstari tena, soma mstari wa 15. Bwana amenitia mikononi mwao ambao siwezi kupingana nao. Muulize mwenzako, kumwambia unawafahamu hawa? Hawa ni wenye mamlaka juu yako. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo wabaya. Sasa sikia, kuna wenye mamlaka kwako. Wenye mamlaka kwako ni wale wazee, ile bloodline, vizazi. Kuna mtu anaweza akasema mimi sio kabila fulani, lakini ngoja nikwambie, kwenye ulimwengu wa kiroho, hata ukikataa kwa mwili, kwa kinywa, unajulikana wewe ni wa wapi. Kuna vinasaba vinavyokupeleka kule. Sasa angalia, Mungu anapokasirishwa na mtu anaacha hawa watu wanashughulikiwa na hao na hiyo mifumo, na ndicho kilichomshughulikia Hezekia. Nitakwambia kwa nini Hezekia alishughulikiwa. Hezekia alikosea. Hezekia alikosea wapi? Alifunua siri ya nyumba ya Bwana, akawapa maadui wakaona. Maadui walipoona ile siri, ndipo Mungu akajitoa, alafu mizimu ikainuka kutoa kizazi kile, alafu wakaja wakashambulia nafsi. Sasa soma mstari wa 16, mstari wa 15, malizia mstari wa 15, twende pale. Ili kuwaponda vijana wangu, Bwana amemkanyaga kama shinikizoni huyo bikira binti Yuda. Mimi ninayalilia mambo hayo, jicho langu linachuruzika maji, maana yake machozi, kwa kuwa mfariji yu mbali nami. Mungu alikuwa amekaa mbali kwanza, ambaye ilimpasa kunihuisha nafsi. Watoto wangu wameachwa peke yao kwa sababu huyo adui ameshinda. Kuna mtu anaona mstari? Sikia, alibaki analia pale, alibaki anateseka pale. Sababu kubwa iliyomfanya akaendelea kukaa pale, aliyetakiwa kumfariji alikaa mbali. Kwa hiyo alikosa wakuja kumuhuisha. Unanisikia? Unapokosa kuhuishwa ndani, Unapojikuta unalia tu juu ya mazingira ya maisha yanayokabili, mizimu inapokuwa inapambana na wewe, sikia, unaelekea hatari ya kuingia shimoni. Na unapoelekea hatari ya kuingia shimoni, unakuwa tayari umeshindwa juu ya maisha, umeshindwa juu ya mambo mbalimbali yanayokuzunguka kwenye maisha yako. Hapa tayari walikuwa wamefika kwenye hatari, na wakati amefika kwenye hatari alijikuta analia tu, analia, anaona vijana wake wameumizwa. Ngoja nikueleze, ukishapata tatizo likakushambulia ndani yako, hata wale wanaohusika na wewe wanaingia kwenye uangamivu. Hujanielewa? Ukishapata shida ikaingia ikashughulika na nafsi yako, hata wale wanaohusika na wewe huingia kwenye shida. Maana yake watoto wako wanaingia kwenye shida, familia yako inaingia kwenye shida. Kitu gani kimetokea? Kuna mtu amepata shida upande wa nafsi, ameshambuliwa. Baada ya kushambuliwa, moja ya kitu ambacho alihitaji kukutana nacho na kimezuiliwa hajakipata kwa haraka ni uhuisho. Sasa angalia alichokuwa anasubiri huyu mtu kwenye ule mstari wa 16, alichokuwa anaomba na anakitarajia. Anasema, nimekosa wa kunifariji na wa kunihuisha. Mtu yoyote anapokosa uhuisho hawezi kuendelea mbele. Sasa ndio maana Daudi alipokuwa amefika mahali pa kukwama, mahali pa kushindwa, anamwomba Mungu, anamwambia niuishe. Rudi tena, soma ile Zaburi ya 30. Soma ile Zaburi ya 30. Soma ile Zaburi ya 30. Soma na mstari wa 3. Tuanzie wa pili. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, E Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Okay. Wakati anatembea hajahuishwa, alikuwa miongoni mwa walio shimoni au wanaotumbukia shimoni. Unanisikia? Inawezekana zamu yake ilishafika, ametumbukia. Kwa sababu ukisoma mstari wa pale juu anasema umenitoa kuzimu. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini nazungumza habari ya uhuisho mwisho wa mwaka? Uhuisho wa ndani ni kitu kinachohitajika sana ili wewe kutoka mahali ulipowekwa. Mizimu inaweza kawa imekujeruhi na kuna shimo tayari upo. Maisha yako yanaweza yakawa tayari yamejeruhiwa na kuna mahali tayari shetani amekuweka. Sasa kwa nini nazungumza uhuisho? Nazungumza uhuisho mwaka ujao 2026. Mungu anataka kutembea na wewe, lakini hataki kutembea na wewe tu. Mungu anataka kupeleke mahali palipo na malisho yako. Hataki kupeleka tu mahali pa malisho yako, anataka kupeleka kwenye haki yako. Ngoja nikwambie, kilichokuzuia mwaka huu usifikie haki yako ni mazingira ambayo yamepita yakavuruga nafsi yako, yakaweka hali ya maumivu na machubuko. Ninazungumza majira haya, tayari Bwana yuko kazini, yuko malaika aliyetumwa mahali hapa kwa ajili ya kuhuisha nafsi. Ziko nguvu za Bwana ziko hapa. Kuna mtu mmoja anapita mahali pa mafamilia kuishia kwenye mazingira mabaya, yuko kama Hezekia. Nina ujumbe maalum kwako. Bwana amekuja ili akuhuishe tena, utoke katika uchungu ulio nao, utoke katika kukwama uliko nako, utoke kwenye shimo ulilo nalo, utoke mahali ambapo tayari umewekwa na hiyo nguvu ya mizimu. Kuna mahali imekuingiza, kuna mahali umeingizwa. Na ndio mahali sasa hata Watu wakikutafuta wakuone pale hawakuoni. Kimwili unajitahidi kwenda, lakini kiroho ulikwama siku nyingi. Kuna tatizo. Just imagine, nguvu ile imeibuka kule vizazi 10, imemtafuta tu Hezekia ambaye alikuwa anointed. Hivi unajua, kafuatilie, mizimu haitafuti watu wa kwake, wale ambao hawana shida. Mizimu inatafuta wale ambao ni anointed, waliopakwa mafuta. Wakiwakwamisha waliopakwa mafuta, imewakwamisha na hao wengine. Tuna ahadi ya kuhuishwa. Nataka nimalizie tu tukaombe. Kumbuka nimesema sifundishi sana. Waefeso 2. Waefeso 2. Yuko mtu Mungu anataka kumuhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu Mungu anataka kumuhuisha. Waefeso 2:5. Waefeso 2:5. Anasemaje? Tuanzie mstari wa 4. Waefeso 2:5. Tuanzie mstari wa 4. Lakini Mungu, tusome wote pamoja. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule ulipotimia, tulipokuwa wakfu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wakati ulipokuwa wafu, ndipo Mungu alipokuja kukuhuisha. Kuna mtu ananielewa? Sikia. Mungu hauishi kitu ambacho hakijafa bado. Nimekwambia hivi, maana ya kuhuishwa ni kufufuliwa. Inawezekana kuna mahali upo, tuna ahadi kupitia Yesu Kristo alituhuisha pamoja naye. Kwa hiyo kuna namna tunatakiwa kuconnect, kuomba uhuisho upite kwetu, maana tayari tumegundua tuko down, tuko chini sana, tuko mahali pa kukwama, tuko shimoni tayari. Ndio maana Hosea anasema, oh, siku ya pili atawahuisha, siku ya tatu atawainua, watasimama mbele zake. Kuna watu mwaka ujao mnaenda kuinuliwa na kusimama, mnaenda kuinuliwa na kupenya, lakini saa hii anachopitisha kwanza ni uhuisho ndani yako. Haijalishi mizimu ya kwenu ni mikali kiasi gani. Inawezekana inatokana na upande wa bibi, upande wa baba, upande wa wajomba. Inawezekana imeinua nguvu zake. Ahadi niliyo nayo, wakati ule tulipokuwa wafu alituhuisha pamoja na Kristo. Tayari Mungu amekupenda, ndio maana amekuletea semina hii, kongamano hili, mwisho wa mwaka amelileta kwa makusudi yake. Mwisho wa mwaka ili kukusaidia, mwisho wa mwaka ili kukutoa hapo, mwisho wa mwaka ili kufungua maisha yako. Yuko mtu mmoja anaenda kutoka kwenye hali ya mateso, ya kudharauliwa, ya kulia, ya kushindwa, ya kutokuweza lolote. Mchana wa leo iko nguvu ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Iko nguvu inaenda kukutoa. Kuna mahali umeshikwa, uko msaada wa Bwana. Kuna ishara ilitokea wakati Mungu anamsaidia Hezekia. Kwenye Agano Jipya kuna ishara ilitokea. Mungu alipotuhurumia kwa rehema zake alitupenda, alafu akatuhusha. Ishara hiyo, kuna mtu aliumizwa ili sisi tupone, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Ya amani yetu. Maana yake kile kinachoumiza, kilichokushusha, kinachoshughulika na nafsi alikishughulikia ili tunapo connect tupate tena uhuisho. Simama mahali ulipo. Thank you Jesus. Simama mahali ulipo. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Tupate nafasi kuomba kidogo. Na wewe ambaye unatufuatilia online utaomba nasi kwa dakika chache. Fungua kinywa chako, sema na Bwana. Sijui unapita wapi, sijui unapita wapi, sijui unapita wapi. Inawezekana mizimu wamekujeruhi, huwezi tena. Unafanya biashara haiendi, ni kama umefika mahali kuwa mtu wa kutokuweza chochote, mpaka unafika mahali unajilaumu, unasema nafuga lakini hakifugiki, nafanya biashara lakini haifanyiki, nafanya hiki lakini hakitokei. Kitu gani kimetokea? Kuna namna shetani amepita, ameinua mizimu, imekujeruhi mahali. Jesus, Jesus, inua mikono yako. My Lord Jesus. Nataka tuimbe wimbo huu, nisaidie Jesus. Imba mara mbili mara tatu. Kuna msaada wa Mungu hapa. My God, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie Jesus, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie Jesus, hallelujah. Nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie. Hebu inua mikono yako, imba bila vyombo, paza sauti yako, nisaidie. Mwambie Bwana, nisaidie, kwa sababu msaada wetu, uhuisho wetu unatokana naye. Anasema unihuisha na nafsi yangu na kuniongoza. Mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Bila vyombo kabisa, inua mikono yako, mwambie nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako majira haya, ninahitaji unisaidie, Unihuishe, unihuishe ndani yangu kumepata shida, ninaenda polepole, nimekuwa siwezi, nimekwama. E Bwana, majira haya ya mchana wa leo naomba unihuishe. E Bwana, nihuishe nitoke hapa nilipowekwa na mizimu ya ukoo, hapa nilipowekwa na dhambi na makosa. Kibiashara nimekwama, kiuchumi nimekwama, kimaisha nimekwama, kiafya nimekwama. E Bwana, majira haya naomba unihuishe, naomba unihuishe, naomba unihuishe kwa msaada wako, kwa nguvu zako. E Bwana, niuishe sasa, niuishe mjoli wako katika jina la Yesu. E Bwana, pale nilipokosea kama ilivyokuwa kwa Hezekia, E Bwana, inawezekana makosa yangu yamesababisha nimeingia kwenye eneo la kukamatwa na mizimu, la kukamatwa na utawala huo. Majira haya nisaidie nitoke. Pale ulipo, hebu piga magoti yako, omba toba kwa dakika chache kabla ya kwenda kupita kwenye uhuisho na nguvu za Bwana kukutoa. Omba toba kwa dakika chache, omba toba kwa dakika chache. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba rehema zako, maana Bwana kuna mahali tumeingia, tumekamatwa kwa sababu kuna makosa yetu, kuna dhambi zetu, kuna uharibifu tumeufanya. Ndiyo maana tumeingia mahali pa kuharibika ndani, tumekwama, na huu ni mwisho wa mwaka. Tunatamani e Bwana tutoke hapo kwenye hiyo hali tunayopitia, tutoke hapo kwenye hiyo hali tunayopitia mbaya. Tusaidie e Mungu wa Israeli, turehemu, turehemu kwa damu ya Yesu Kristo, tukatoke katika maumivu tunayopita nayo ya kiroho na ya kimwili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Mungu, ni rehemu, ni rehemu mtumishi wako. Ile nguvu imepambana na mimi, imenirudisha chini kama Ezekiel. E Bwana, Hezekia alilia, aliomba, aligeuka, akahutubia moyo wake Mungu wa Israeli, tena akisema, kumbuka jinsi ambavyo nimewahi kuenenda mbele zako, nami majira haya na kuomba Bwana, achilia neema, rehema zako e Bwana zikapite ndani yangu, juu yangu, juu ya kanisa lako, juu ya watu wako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, tutakase, tukubale, turehemu e Bwana, tukapate neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utafungue ile Mungu wa Israeli, tukavuke kutoka hapo tulipo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, tunaomba rehema zako, tunaomba masamaha yako, tunaomba nguvu zako, tunaomba ukuu wako, tunaomba ukuu wako ukapite, ukatusaidie. Kandarabashanda, kandarabakora, kandarabasaya, kandarabasikirianda, kandarabasikiriakora, kandarabasikiriabashira. Omba, omba, omba. Mungu anasikia, anakusaidia kama alivyomsaidia Hezekia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa dakika chache. Sema na Bwana. Jesus.